Karibu katika semina ya viongozi. Tunaendelea na kipengele cha maono ya Mungu juu ya kanisa. Jana tuliangalia ono la kwanza ambalo ni maisha matakatifu. Mungu atarajia kanisa ambalo linaishi maisha matakatifu. Jambo la pili tukasema Mungu atarajia kanisa lenye nguvu. Tukazungumzia kipengele cha kwanza, ili kanisa liwe na nguvu lazima liwe lijazwe Roho Mtakatifu. Kipengele cha pili tukasema kiongozi wa kiroho ndiyo mwandaaji wa hayo mazingira ya hizo nguvu za Roho Mtakatifu. Napozungumza kiongozi ndiye mwandaaji wa mazingira ya hizo nguvu za Roho Mtakatifu, ni jinsi gani ambavyo umejipanga kutafuta uso wa Bwana na kanisa lako liweze kutembea katika hizo nguvu za Mungu. Jambo la tatu ndio ambalo tunaingia leo ni maombi ndiyo ufunguo wa kila kitu. Jambo la kwanza, katika maombi tunapata nguvu na upako. Ukisoma katika Matendo sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 8, tunaona Petro wakati anaingia hekaluni alivyomponya yule kiwete ambaye alikuwa ni ombaomba. Pasipo nguvu ya Mungu, pasipo upako, isingekuwa rahisi kumponya yule kiwete. Kwa Mungu anawatumia wale ambao wananyenyekea mbele zake, wanamtafuta katika roho na kweli, hao ndio ambao anawatumia. Lakini pia ukisoma katika sura ya 6 Matendo hiyo hiyo mstari wa 8, utaona jinsi ambavyo Stefano Mungu alivyokuwa anamtumia. Kulikuwa kuna uweza, nguvu na mamlaka ya kutenda ishara na miujiza mikubwa ambayo Mungu alikuwa anamtumia. Lakini hizo zote ni jitihada za kiongozi anayemtafuta Mungu. Kwa hiyo viwango vya nguvu za Mungu au vya miujiza inayotendeka inategemea na kiwango ambacho kama kiongozi anamtafuta Bwana. Kipengele cha pili katika jambo la maombi ni tunapata dira ya kuliongoza kanisa. Kwa hiyo maombi ndiyo ambayo yanakufanya kiongozi ujue namna gani ya kuliongoza kanisa. Manake Roho Mtakatifu anasema na wewe jinsi ya kuliongoza kanisa. Wakati mwingine sio vyote ambavyo unavifanya ni makusudi, hata kama ni mpango wa Mungu, hata kama ni ya kimungu, lakini sio uongozi wa Mungu wa kulifanya jambo hilo. Ukitaka kujua hilo, mwangalie Daudi alipopanga kuijenga nyumba ya Bwana. Ilikuwa ni jambo jema, lakini Mungu akamwambia sio yeye atakayeijenga, bali ni mtoto kutoka katika viuno vyake. Na jambo la tatu katika kipengele cha maombi, tunalijua kanisa in and out. Tunalijua kanisa kwa undani na kwa uwazi. Kwa unapokuwa na maombi ya kina, ukisoma Ufunuo 1 mstari wa 10 mpaka 11, utaona jinsi ambavyo Yohana alivyokuwa anajinyenyekesha mbele za Bwana, kuutafuta uso wa Bwana, na jinsi Mungu alivyomfunulia kwa habari ya yale makanisa saba. Kila kanisa Mungu alisema naye. Kwa pia na wewe Mungu atasema na wewe kwa habari ya kanisa, viroho vya watakatifu wako, ufanye nini pia kwa ajili yao ili waweze kupokea uponyaji na kusonga mbele katika utumishi wao. Jambo jingine ni katika maombi tunapata karama za Roho Mtakatifu. Unapotulia mbele za Bwana, ule moyo wako unakuwa umeshikamana na Mungu, na Mungu pia anajisikia vizuri kwa sababu moyo wako unamtafuta yeye, na kama unamtafuta yeye, na yeye pia anakuwa karibu na wewe. Anapokuwa karibu na wewe, kwa anataka kutumie, na katika kutumia lazima aachilie karama na vipawa vya Roho Mtakatifu ndani mwako. Kwa hivyo vipawa na karama vinapatikana kwa njia ya maombi. Kwa hiyo tulia mbele za Bwana kama kiongozi na pia kwa ajili ya kanisa, ili kanisa liweze kujazwa na nguvu za Mungu na pia karama za Roho Mtakatifu. Jambo jingine tunapata katika maombi, tunapata kanisa safi lisilo chafu. Maana yake katika maombi Mungu atakuwa anasema na wewe hata namna ya kanisa lilivyo na namna ya kulitengeneza. Kama Mungu alivyomwambia Joshua kwamba asiwe na hofu, maana ni yeye ndiye aliyemwita na aliyemweka, kwa maana yake atakuwa pamoja naye. Kwa na wewe pia unapomtafuta Bwana, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Na kwa sababu Mungu ni Mungu aliye mtakatifu na makusudi yake pia kanisa liwe takatifu, kwa hata aliacha kanisa liwe na uovu na dhambi. Makanisa yote ambayo mtumishi wa Mungu yuko serious anamtafuta Bwana, Mungu huwa anaachilia Roho wake Mtakatifu kwa ajili ya kulitengeneza kanisa liwe safi. Jambo linalofuata katika eneo la maombi, Kanisa linazaliana kuongezeka in and out. Maana kanisa linaongezeka ndani, washirika wanakuwa wengi, lakini pia makanisa mengine nje.